Bwana Yesu asifiwe mtazamaji, nikukaribishe tena katika chaneli yetu ya YouTube Chumba cha Siri. Leo tuna somo la kusema nguvu ya kujitoa. Karibu sana, tuwe pamoja tusikie hili somo. Karibu mtumishi, tumkaribishe Roho Mtakatifu. Karibu uombe.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru Mfalme kwa ajili ya uaminifu wako mkubwa kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo inaendelea kututetea watoto wako. Asante kwa ajili ya muda mzuri ambao umetupa. Asante kwa ajili ya siku nyingine ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya ratiba ambayo iko mbele yetu. Tunaendelea kuiweka mikononi mwako, tukiamini Baba utakuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu umetupa, yeye ni msaidizi wetu. Asante kwa kuwa anaendelea kutufundisha na kutuelekeza yale yatupasayo kuenenda nayo. Roho Mtakatifu kaanze nasi, uendelee kuwa pamoja nasi na ikupendeze umalize pamoja nasi katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somo letu la leo lina kichwa kinasema nguvu ya kujitoa, kama ambavyo mtumishi Irene ametuambia. Nguvu ya kujitoa. Kwa lugha ya wenzetu tunaweza tukasema the power of commitment. The power of commitment. Nini maana ya kujitoa? Maelezo machache hapa nielezee maana ya kujitoa. Maanake unaweza ukasema kujitoa ni nini, ni kitu gani mpaka nikajitoe? Kujitoa ni kufanya jambo lolote kwa nguvu kubwa sana. Kujitoa ni kufanya jambo lolote kwa nguvu kubwa sana. Na kujitoa katika jambo lolote kuna nguvu unayotumia katika hilo jambo. Unapojitoa kwa jambo lolote lazima kuna nguvu.
Kujitoa sasa kuna vitu viwili pale, kujitoa rohoni, kujitoa mwilini.
Kote kote kuna nguvu.
Kuna nguvu, lazima
Rohoni lazima uombe, mwilini lazima
uwe na nguvu ya kama ukaamua labda kulima sasa ujitoe lima kweli.
kote kote kunahitaji nguvu. Kama kujitoa kumtafuta Bwana lazima uhakikishe
Lakini kama utafuta uso wa Mungu katika ile eneo.
yes, lazima uombe, lazima
Ama kujitoa labda kuombea kanisa, jitoe kiroho zaidi, sio mwilini. Na kuombea labda kanisa si swala labda la kwenda kuzunguka kanisa, labda la kwenda kila siku kanisani. Hata ukiwa nyumbani kwako unaweza ukaombea kanisa. Lakini kanisa ni kanisa jengo tu, kanisa ni watu.
Kanisa ni jengo, kanisa ni watu. Walioliamini jina la Kristo.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kujitoa katika jambo lolote kuna nguvu unayotumia katika hilo jambo. Hakuna mafanikio mepesi.
Kabisa.
Hakuna mafanikio rahisi. Kama unajua wakati mwingine wahubiri wametuaminisha vitu fulani, lakini kama hujajitoa unaweza usifikie pale ambapo unatakiwa kufika.
Lazima ujitoe kwa Mungu.
Utatajirika, utafanya nini? Unatajirikaje kabla hujajitoa kufanya kazi kwa bidii?
Hiyo hela inakujaje? Mungu ni roho ambaye
Kwa hiyo tumeaminishwa vitu, hebu tufike mahali tuamke.
Mungu ni roho ambaye yani hiyo roho haiwezi kuja kuleta hela.
Tuamke. Yeah.
Lazima ufanye kazi. Kupitia hiyo kazi yako au biashara yako ndipo hela zinakuja.
Yes. Bwana anaku
Lakini unaweza kukuta mtu ameomba, anajifungia chumbani kila leo, niko kwenye maombi naomba Mungu anipe hela. Mungu hawezi kukupa hela kwa umejifungia.
Hazishuki kupitia dirishani au mlangoni au wapi. Kuna namna ambavyo unatakiwa
Atakupa hela kupitia kile kitu ambacho unakifanya.
yeah.
Kwa ni nguvu ya kujitoa katika kufanya kazi ama katika kile ambacho unatakiwa kufanya ukipati.
Amina. Lazima ulipe gharama ya kujitoa na macho yataona. Yaani gharama ya kujitoa ipo. Kama nilivyotangulia kusema, kutafuta uso wa Mungu lazima uombe. Huwezi kutafuta uso wa Mungu sasa ngoja nizunguke zunguke tu mtaani huko nitauona. Never ever.
Lazima uombe.
Lazima uombe, lazima usome neno. Ina maana hiyo ni bidii pia, si ndio mtumishi?
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitoe mfano wa kujitoa. Nianze na ndoa. Wanandoa lazima mjitoe katika kuhakikisha ndoa yenu inasimama vizuri.
Hapo ni kujitoa rohoni na mwilini.
Kote pote.
Lakini kujitoa rohoni Mwilini watu wanajitoa, wako busy sana kushtaki, kwenda kwa balozi, kwenda wapi, polisi. Ana ile nguvu kweli kushtaki au kutafuta watu kumsaidia. Kumbe nguvu ya kwanza ambayo atakuwa kuitafuta ni kutafuta uso wa Bwana, kumweleza Mungu juu ya changamoto ambayo anapitia katika ndoa yake. Lakini ile nguvu kujitoa ya yani kutenga muda kuongea na Mungu, kumweleza juu ya jambo lake, ama kama ni ndoa, ama kama ni biashara, kama ni familia, ile nguvu ni chache.
Ni chache.
Ile nguvu ni chache.
Na mtumishi, ukiangalia au ukifuatilia, ndio maana maeneo mengi tumekumbwa na mitihani mikubwa na mizito kwa sababu ya nguvu ya Mungu kuwa ndogo kwenye maeneo mengi.
Kabisa.
Tumefika mahali, leo asubuhi nilikuwa naongea, mchungaji mmoja yuko Lindi amenipigia simu kunisalimia. Katika kuongea nikawa naambia mchungaji, ninachotamani nione kinasimama kwenye maisha haya tulionayo, na hasa hasa huu mwaka ambao tumeuingia, watu tulijue neno la Mungu. Unajua Irene, tukilijua neno la Mungu litatupa hata kuvuka kwenye changamoto kubwa tunazokutana nazo, kwa sababu si neno linakuongoza.
Kabisa.
Neno alijakwambia mume akaleta vurugu achana naye, si ndio eh? Si ndio eh?
Kabisa.
Neno alijasema hivyo. Ina maana ukilijua, hata hii vurugu utajua kwenda mbele za Mungu na kumwambia Baba, ndoa haijakaa sawa. Sasa Mungu alivyo atakupa neema ya utulivu na kumtafuta. Utamtafuta wapi? Kwenye neno lake. Na wapi? Kwenye maombi. Kwenye neno atakupa ndoa na iheshimiwe na watu wote. Omba mwanangu. Ina maana ukiomba kwa uaminifu na kumsikiliza Mungu, utajikuta eneo la ndoa imerudi kuwa salama.
Kabisa.
Pale umeongea kwamba
Kwa sababu cha kwanza unapoenda mbele za Mungu lazima uwe unyenyekevu.
Yes.
Kwa hiyo unyenyekevu ule unaweza hautawacha pale katika eneo la kuomba alafu ukabeba uharibifu katika eneo la mwili katika ndoa. Kwa hiyo ina maana ukiingia kwenye maombi ukiwa mnyenyekevu kumweleza Mungu juu ya ndoa yako, na katika hali ya kumsikiliza Baba atakuwa mnyenyekevu, na hicho kitu akitajinua au hiyo roho ya ukali ndani yake itakuwa, kwa sababu mara nyingi ukifuatilia katika eneo la wanandoa au katika eneo la labda mkini kupigana watu lina yani mpaka ifikie habari kupigana ya kuja kutokana na maneno.
Yeah.
Utulivu hamna. Yani ile ya kujibishana. Kwa hiyo lazima mmoja wapo ataanzisha hiyo habari ya kufanya nini?
Kainuka.
Ya kupigana. Lakini ikiwa utulivu upo, hiyo roho ya kupigana sidhani kama Sio rahisi.
Sio rahisi.
Kwa sababu unakuta unajua maneno, hamna kitu kibaya kama maneno yamkasirisha mtu.
Na ni kama kisu. Yaani kwanza neno lenyewe hilo, alafu kwenye ile kuvutana, mtu unaweza ukatoa neno baadaye ukajiuliza hivi ni mimi?
Unakuta umetukana pale, unaweza kuta umemtukana mpaka hata mzazi ambaye alikuwa hata hayupo, yaani umemuunganisha sasa katika yale maneno yako, unaweza kukuta sasa ni hasira zimepanda, unakuta ni ugomvi, unaanza kujiinua hasira, unakuta unasababisha huyo sasa kuumiza pasipo hata yeye mwenyewe kutegemea kama angeumiza. Mungu atusaidie sana.
Amina. Kwa hiyo kama nilivyosema, ndoa, wanandoa lazima tujitoe katika kuhakikisha ndoa yetu au ndoa zetu zinasimama vizuri. Naenda kwa wafanyabiashara, lazima wajitoe katika kila eneo waliloko kuhakikisha wanachofanya kinaleta tija. Kufanikiwa kwenye huduma lazima ujitoe, Irene. Lazima uombe. Uko na huduma, usipoiombea haiwezi kwenda.
Yani kujitoa pale pia na yani kuamka kuomba labda usiku wa manane ni kujitoa.
Ni kujitoa.
Yani hakuna mtu ambaye hapendi kulala, yani mwili unajua anapenda kulala sana.
Kujitoa, mtumishi, hii nguvu ya kujitoa.
Kwa hiyo mpaka uamke, ukae, ufungue Biblia, uanze kusema na Mungu.
Sio kulala sana Irene.
Ni kujitoa.
Mwili haupendi sulba. Mwili unapenda raha na starehe. Sasa hapa ndo nguvu ya kujitoa, lazima uusurubishe mwili. Ina maana kama saa 8 umeamka, wenzako wanakula usingizi wanakoroma, wewe umeamka. Ni nguvu ya kujitoa.
Ni nguvu ya kujitoa.
Ni nguvu ya kujitoa. Na hii nguvu ni wachache sana wako nayo. Wachache sana. Na hapa pasipokuwa na nguvu na mkazo na uimara, tutajikuta kila wakati tunalia.
Uligusia kwenye habari ya biashara, bali ni nguvu ya kujitoa katika eneo la biashara, lakini unaweza kujikuta ni nguvu ya kujitoa, inaweza kawa ni nguvu ambayo unafikiria ni nguvu ya namna gani, ni nguvu ambayo ni kitu ambacho unacho. Yaani mwenzio anakaribisha wateja vizuri, anaongea na wateja vizuri, lakini wewe wateja akija umekunja uso, una hasira. Kweli una vitu vizuri, lakini huna nguvu ya kujitoa kwa wateja wako kwa lugha nzuri.
Haleluya.
Hamna.
Kwa hiyo sasa ina maana kwamba inakuwa pia mfanyabiashara huyu au mjasiriamali ajua kwamba kuna nguvu ya kujitoa katika eneo la hela kununua bidhaa kuziweka pale, kwa sababu zile bidhaa nataka pia zitoke zikuletee tena hela nyingine, lakini pia kuna nguvu ya kujitoa kwenye kauli nzuri juu ya wateja.
Zinunuliwe, eh. Yes, yeah. Sababu mtu aweze akaja akakukuta na nyodo sura umeiwakaje sijui nini huko bize na simu, kwani maduka uko nalo wewe peke yako? Sinaenda kwingine. Ina maana 2,000 yangu umeikosa.
Naenda kwingine,
Siku hiyo ulitakiwa ufunge laki, utafunga 98.
kwa sababu kwenye lugha nzuri, hata kama uuze kitu cha bei rahisi, ukiwa huna mvuto wa wateja, huna kauli nzuri kwa wateja, umeleta tu roho ya kujivuna au majivuno. Yule ambaye anauza cha juu lakini ana kauli nzuri ya kubembeleza, haijalishi ni gharama, yani unajua mteja anapenda kupendwa.
Yeah. Sana na kuheshimiwa na kuthamini, mpaka nimekuja hapo kwako, eh?
Kabisa.
Uwe ni nani, eh? Kwa hiyo Mungu aliyenisukuma, aliyeniongoza au akili yangu iliyoniongoza nikafika hapo kwako, hebu nithamini, nithamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema kufanikiwa kwenye huduma ni lazima ujitoe katika hiyo huduma. Kukua kiroho na mahusiano yako na Mungu lazima ujitoe kuomba na kusoma neno lake. Huwezi kukua kiroho unakwenda tu.
Alafu hujitoi kwenye kusoma neno, hujitoi kwenye muda wa maombi, hujitoi basi hata kumtia moyo huyo mwenzako ambaye amekwama katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili.
Eh? Eh? Mm. Mm. Mm.
Hujitoi yani hata kwa maneno yako tu kumuongelesha lugha ya kumtia moyo. Lakini unaweza kujikuta watu wana bidii kujitoa kuangamiza maisha ya mtu mwingine hata kwa lugha mbaya tu, utafanikiwa wapi?
Ya mtu eh. Mm.
Nilikwambia.
Na kujitoa kufanikisha mambo ya kidunia.
Yeah.
Tuko very smart hilo eneo.
Kukatisha tu tamaa.
Yeah. Yeah.
Naambia nilijua tu utafika mbali na hiyo biashara.
Mm.
Nilijua tu hiyo ndoa yako haitafikisha miaka 2.
Hivi
Nilijua tu yani hilo shamba lako wala unajisumbua bure, yani hela haitarudi.
mimi hata hili gari sikujua kama vile.
Najua tu.
Yaani ni yeah.
Sio maneno mazuri hayo. Si maneno mazuri.
Tuko busy kujitoa kwenye ulimwengu.
Alafu mbaya zaidi unataka tu unayemtamkia na yeye hana nguvu ya Mungu ndani yake.
Yeah, na limempiga.
Anapokea, linatii, linafanya kazi.
Limempiga na limesimama upande wake, limemharibia.
Mungu atusaidie tuwe na lugha nzuri ya kujitoa kuwatia wenzetu moyo. Yaani ukimwona hata kama yuko kwenye hali ya kufa, usimwambie wewe ndo nakufa hivyo. Usimwambie. Sasa pia hata kwa madaktari wetu. Watu wanakuta kama mtu unajua kabisa Mungu amekwambia, unaweza kaa ndani yako Mungu amekuongelesha huyu si wa kupona, labda na wiki 2 tu au wiki moja, huyu hawezi kufika hata asubuhi, lakini huwezi kumnyoshia kwamba wewe huponi.
Dakika hii hii.
Yaani wewe hapo ni wa kuondoka.
Mm.
Ni kitu ambacho sio kizuri.
Tuache muda wake ufike, ataondoka.
Lakini pia tuwashauri pia na wenyewe basi wao watu wa Mungu watakuwa kuomba, kwa sababu Mungu anawatumia kumpa yule mgonjwa dawa, kumchoma, yani kumpa dawa kwa njia ya sindano.
Ni mm. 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 Mm.
Sasa unaweza kukuta huo ni mwili, wewe ni mwanadamu, unachoona unaona tu hapa juu, ila huko ndani kwenye hiyo nyama, kwenye mishipa huoni.
Mm. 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 Anaku uzoefu, utaalamu,
Unatumia tu ule uzoefu na utaalamu, lakini unaweza kujikuta kumbe unaweza kachoma kitu kingine, baada ya kumponya unaharibu kabisa.
unaharibu kabisa. Mm.
Kwa hiyo Mungu atusaidie. Mimi natamani sana sana, yaani madaktari wanesi wao ni watu wa rohoni.
Mm. Amina.
Kwa imani yake, amini kwamba kuna Mungu kupitia huyu mtu aliyokuja, sio kama ni mazoea, sio kama vile ndo biashara, yaani ukipona sawa, usipopona sawa.
Mm. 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 Mm.
Ni kitu ambacho si kizuri.
Mm.
Kwa hiyo unapomtibia amini kwanza, wewe chukua imani kwamba huyu atakaa sawa, atapona.
Amen.
Na mgonjwa anapona.
Amen.
Lakini vijana wa leo ambao unakuta ndo wanapata ajira mpya wana lugha ambayo pia sio nzuri sana.
Mm.
Sababu nakumbuka mimi siku moja nilikuwa nimeenda hospitali, ilikuwa ni kama imetokea madhara mtoto anaumwa. Lakini mimi nilikuwa naomba, nilipofika pale ananiambia, "Sasa unavyoomba hivyo unamsaidia nini?"
Mm. Mm.
Nilimtazama sana yule kijana nikasema, kweli. Ina maana kwamba ndani yake hana imani hata.
Ana, ngoja ni hapo sasa tuone. Sasa sijui ni malezi na tunarudi kwenye mlee mtoto katika njia impasayo. Ina maana huyu mtoto kama angelelewa kwenye neema ya maombi, angejua huyu mama anaomba na anatarajia kupata nini. Umeona eh? Sasa
Sasa nilifika pale anaona kama nampigia kelele.
umeona eh?
Sasa unapomwombea unamsaidia nini?
Mimi nikiwa namuuguza mzee waliingia madaktari kama 7 pale ndani alipokuwa amelala kitandani. Sasa wakaelezea, wakasema mama, tunaomba utuulize maswali. Nikawa nawauliza maswali kuhusu, alisema huyu ni daktari wa damu, huyu ni daktari si wa nini, huyu si wa nini. Alikuja na kama 7 na yeye chifu akiwa sasa anaomba niwaulize haya maswali kusudi nipate picha ya huyu baba kinachomsumbua na ataendaje, atafanya nini. Nikauliza na wakanipa majibu jinsi nilivyouliza.
Ndio.
Lakini mwisho wa saa daktari mmoja, mimi mtumishi, yani kila ninapoenda huwa nina tabia moja ya ajabu, hata sielewagi ni ya namna gani. Yaani najikuta sikosi Biblia, sikosi notebook, sikosi diary, sikosi vitabu kama vinne vitano. Kwa hiyo pale chumbani nilikuwa tayari nina madhabahu yangu ambayo iko pale.
Mm.
Sasa dokta mmoja akageuka akakutana na kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu.
Mm.
Akasema, mama, nikaitika be. Akasema sisi tuliokuambia umeyaelewa.
Mm.
Lakini akasogea pale kwenye madhabahu yangu, nimejenga madhabahu Muhimbili. Akachukua Tumwabudu Mungu Wetu.
Mm.
Akasema kwa vile unacho hiki,
Mm.
Mungu anaenda kuonekana katika kila eneo. Nimeliongea kwa sababu
Sasa yeye anajua kwamba ni Biblia.
no, aliangalia akaiona kwamba ehe, akasema kwa vile unacho huyu Mungu anaenda kuonekana katika kila eneo.
Akajua ni
Sasa nimekuambia hicho kwa sababu ya huyo daktari uliyesema, kwa hiyo unaomba itakusaidia. Ina maana huyu kuna kitu amekikosa kwenye malezi yake.
ina maana hana huo muda kwanza kuomba. Kwa sababu angekuwa na muda labda wa kuomba, kutii ama nguvu ya Mungu tuseme pale sasa bidii ya nguvu kutafuta uso wa Mungu.
Yes. Angekuacha na kuendelea kuomba na akaendelea yeye na ratiba ambayo yes.
Asingeweza kunitamkia neno kama lile. Yaani unajua kabisa huyu mtu yuko sifuri, yaani yuko tu ni neema ya Mungu tu imembeba.
Mungu atusaidie.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana vijana wetu pia wakawe na nguvu ya kutafuta uso wa Mungu.
Mungu atusaidie. Amina. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Huu ulikuwa ni utangulizi. Niwakumbushe tena andiko letu la ufunguzi. Linasema iweni watendaji na wala si wasikiaji.
Wa neno. Kabisa.
Ukilisikia tu na kutolitenda unakuwa kama yule anayejiangalia kwenye kioo. Irene, umejiangalia kwenye kioo?
Yeah.
Unaikumbuka sura yako ilivyo? Ukumbuke. Kwa hiyo uwe mtendaji wa neno, usiwe msikiaji tu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somo letu la leo lina kichwa kinasema nguvu ya kujitoa, na neno tunalipata toka Danieli sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 15. Danieli sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 15. Maandiko matakatifu yanasema, wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach na Meshach na Abednego.
Mm.
Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawakuitumikia miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata amtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mkono wangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hapa tukiwaangalia hawa vijana ni kwamba wamekataa agizo la mfalme na wakaamua kujitoa kwa Mungu aliye hai.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi, nikuulize, vijana wetu tulionao, watoto wetu tulionao, wakisikia hili wako tayari kusimama kwa Mungu au ndo hofu na mashaka wanamwangalia huyu aliyetoa hii amri? Vijana tulionao, watoto wetu tulionao.
Kwa vijana wengi kwanza hawana muda kusoma neno na kulielewa. Lakini pia wamebeba kitu ambacho kinaitwa hofu. Ndio maana wanaweza kujikuta Vijana wengi bado wanaamini habari ya mizimu au habari ya madhabahu au habari ya machifu.
Mm.
Unaweza kujikuta kwamba wanapewa amri katika eneo au katika ukoo huo, labda kuna vitu ambavyo vinaabudiwa au tuseme kama nini kinafanyika, tuseme matambiko unakuta yanafanyika, alafu anaaminishwa kwamba usipofanya hivi kitatokea moja mbili tatu.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu kama hivi mimi kabila yangu angalau hata sasa hivi kumekuwa kuna nafuu, lakini enzi hizo kwa kila mwaka unakuta mtu, kila familia wamekuta wameandaa matambiko au inategemea ni kitu gani ambacho kimebisha hodi kwenye malango yao, alafu ndipo watengeneze hilo tambiko.
Mm. Mm.
Sasa kwa wewe ambavyo ngoja nitoe kitu ambacho nilivyokuwa ninavyokielewa kwenye hiyo habari ya matambiko kwa kifupi.
Mm. Mm.
Habari ya matambiko ni kitu ambacho unaweza kukuta labda kuna kitu ambacho hakionekani, mfano labda mpanzi ambacho huwa hauonekani katika yani hovyo hovyo, alafu leo akaonekana kwenye malango yako.
Ndiyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja inaleta ishara kwamba wanasema huyu kuna kitu ameleta au kuna ujumbe ameleta.
Mm.
Kwa hiyo unakuta yule mwenye familia anachukua hatua, mwingine labda kwenda kwa mtaalamu au kuuliza huyu mpanzi amekuja kutafuta nini kwenye malango. Alafu anaenda kuambia huyu mpanzi ina maana ni mungu fulani au ni miungu au ni madhabahu ya fulani, ni anatafuta nguo, anatumia nguo, anatumia kitu ambacho nilishakishuhudia.
Mm. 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 Mm.
Yaani najaribu kuelezea kwa ehe.
Yeah.
Kwa maana hiyo labda mimi hapa sasa nimeridhishwa jina la huyo babu au la huyo bibi ambayo sasa mizimu yake imekuja kubisha hodi labda kwenye malango ya mtoto wake kwa ajili au kwenye malango ya mjukuu, kuna kitu kinafanyika.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ina maana taarifa ikitoka kule kwamba kwa hiyo mtaalamu anambia fulani anatafuta nguo au labda Irene anatafuta nguo.
Mm.
Sasa ina maana kwamba nguo hiyo si nguo hii, yaani kuna kitu ambacho kinatafutwa pale kwenye familia.
Vazi fulani. Mm. Mm. Mm.
Tufanye nini?
Mm.
Yaani pozeni mizimu yake, yaani hicho kitu anachokitafuta atakuwa kipoozwe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ina maana kwamba pale katika kupoozwa, ina maana kunaandaliwa sherehe ambaye ni ya matambiko, ama sherehe hiyo ni ya mizimu mizimu.
Mm. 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 Mm.
Kwa maana hiyo sasa yule mwenye jina, labda mimi ndo nimerisishwa jina, mimi ndo kiongozi wa hiyo sherehe, yaani mimi ndo kama ndo bibi harusi mwenyewe sasa, sababu nishaishuhudia kwamba kule alikuwa na jina huyo alosema nakuja kutafuta nguo, kulikuwa kuna mtoto ambaye ndo jina la huyo bibi.
Wa hilo jambo, hiyo shughuli yote. Yeah. Mm. Amepewa. Mm.
Kwa maana hiyo siku ya shughuli sasa kumeandaliwa nguo yenyewe, wanaambiwa sasa tutoe nguo ya namna gani, labda ng'ombe kama ni wawili, kama ni watatu, lakini kama ni kondoo. Ndio maana mara nyingi sana mtu ambaye anajua neno la Mungu, mtu ambaye ni mtu wa rohoni, kondoo hizi zinatumika sana kwenye madhabahu.
Hivi jana ndo nilikuwa nakwambia wachungaji walikuwa wanaulizia hii nyama gani? Hii nyama gani? Hii nyama gani?
Eh.
Hii nyama gani? Kwa hiyo wewe
Kwa sasa unaweza kapia kondoo yule yule, si mradi kondoo, unapewa masharti mpaka rangi ya kondoo.
kuna ajenda yake.
Unaweza kaambiwa awe mweupe kichwa cheusi, au awe mweusi kichwa cheupe.
Okay. Okay. Mm. Na wanakuwepo.
Wanakuwepo huko, wapo. Kwa hiyo unaweza kukuta wanachinjwa. Na nakumbuka kuna tambiko moja ambayo ilikuwa enzi hizo ilikuwa bado mdogo, japo sikumbuki vizuri, lakini yule mlengwa akawa amefungwa, lazima afungwe kimila.
Mm. Mm.
Lakini pia kunakuwa kumeandaliwa pombe za kienyeji hizi kawaida, pombe ile inayotengenezwa kwa asali inaitwa nini zile kanga, sijui kanga.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kama kondoo amechinjwa labda ni wawili, labda kama ng'ombe ni wawili. Kwa hiyo ni sherehe, ni imefanyiwa maandalizi, ni ndugu, familia, ni wote wanakuta watu wanakuja pale kwa ajili ya ile tambiko.
Mm. Mm. Mm.
Lakini masharti ya ile nyama au masharti ya zile mbuzi, kondoo, ng'ombe, ina maana kwamba anaenda kuchinjiwa kwenye lile kaburi ambalo ni la huyo aliozikwaga, ambaye ndo anatafuta nini?
Mm. Mm. Vazi.
Anatafuta vazi lile sasa. Kwa maana wanaenda kuchinjwa huko kwenye ile makaburi. Sasa miguu, vichwa ndo wanajua wana masharti yao pia.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba katika ulimwengu wa roho kuna jambo kubwa sana ambalo linafanyika. Lakini nyinyi mnatazama katika hali ya mwili na wanasherehekea kwamba ni sherehe.
Mm.
Lakini nakumbuka kipindi hicho nyama tu hizi ambazo zilikuwa zinagaiwa lazima zigaiwe nyama, ila masharti ya nyama hilo zisiondoke na mfupa. Ukiondoka na nyama ina mfupa, ujue jinsi gani ya kutumia ile nyama, kwa sababu mfupa ule ukiukosea masharti, kazi unayo, uruhusiwi kukosea masharti.
Ya kurudi.
Kwa hiyo unakuta sasa ukikosea masharti tayari, kwa sababu unajua nikikosea masharti kitu gani kinafuata, ina maana kwamba umekibeba tayari, umebeba kile kitu ambacho sasa Unajua kabisa hapa ni moja kwa moja, unakuta kama ni roho ya mauti imeshaibeba na inatii, kwa sababu tayari unaona kabisa nimekosea na kuna kitu ambacho hakijakaa sawa hapa, hakijakaa sawa. Lakini kwenye kupokea zile nyama mnajipanga foleni kwenye lile kaburi. Yaani wengine wanakaa huku, wengine wanakaa huku. Kwa hiyo sasa yule ambaye ndo kiongozi wa boma au kiongozi anayeendesha ile eneo, vijana wamenani wana nani zile nyama, alafu mnafanya mikono hivyo, mnapokea zile nyama, mnapokea zile nyama, kama mko wengi hamwenei ule mduara pale, mnatoka na kuja mduara mwingine.
Anaanza kugawa, wanaingia wengine
Ehe. Kwa hiyo masharti ya wale sasa ule utumbo yani wa wanaitwaje sijui. Kwa hiyo yani ule uchafu wa tumboni unamwagwa kwenye kaburi pale, ule kwa ng'ombe ulikuwa wa mbuzi, yani ile kaburi sasa linawekwa zile nani juu, ndo anapewa nguo yake sasa kupitia ile uchafu.
ya utumbo.
Lakini sasa kama
Kwa hiyo unaachwa pale pale,
unaachwa pale pale, lakini kama hivi vichwa labda nini, wanaume ndio wanaruhusiwa kula au mwanamke huruhusiwi kula. Alafu pia unakuta vinachemshwa, kama labda ni kuchoma, ni huko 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 kwa makaburini. Alafu sasa baadaye nyinyi mmepewa hizi mboga sasa, lakini mifupa mifupa
mnaiacha huko huko.
Kama wewe unajua jinsi ya kutumia, usije ukauvunja mfupa, usije ukaula labda ukauchemsha, unaweza kuondoka nayo, lakini ujue kabisa kutoa tu ni nyama ya steak, lakini mfupa hauruhusi kuvunja sheria.
Kwa maana hiyo sasa, hebu hapo nipate elimu. Huo mfupa kama umeenda nao na ujui chochote, ina maana
Usiupike, usiutumike katika hali ya kawaida, kwa sababu unakuta
inatangazwa pale pale au
yaani ndio sheria na ni kweli inatangazwa, kwa sababu ni kitu ambacho pia unakuta na wenyewe wanajua.
okay, wanajua okay, ina ajenda fulani okay.
Yaani sheria ilikuwa ina nini? Ina ajenda fulani, kwa hiyo mfupa wake unakuta hauruhusiwi kula.
Mungu atusaidie jamani, watu wa Mungu, tumekuwa na Ukristo mwepesi, tuna mazoea katika Ukristo wetu.
Kwa kweli Mungu atakuwa tusaidie.
Unapokaa kwenye utumishi unazoea hali fulani, si kitu kizuri, si kitu kizuri.
Kabisa.
Umeongea neno yani, ndio maana huwa anakuambia, huwa Bwana anakusemesha mapema sana yani ni
Sasa nataka pia tuendelee kidogo pale kwenye habari ya matambiko. Huyu ambaye ni mlengwa amevalishwa mpaka kitamaduni, ndo kama vile ndo kama ndo bibi harusi wa siku hiyo, sasa kuendesha ile shughuli. Unaweza kafikiria yule mtu si nisemeje, yani anapata athari gani katika maisha ya leo? Kwa sababu ina maana nafsi yake, yani yuko, yani akili yake au nafsi yake unakuta iko kwenye kaburi, ina maana ana hiyo roho, ana mahusiano na hiyo roho sasa ambayo inaabudiwa sasa. Yani mtu wa namna hiyo ni mtu ambaye anataka kufanyaje pale
Yani
asipopata neema ya kufunguliwa?
huyu sasa ni Isaya 42:22, kwa sababu ameibiwa
Nafsi yake imeibiwa, sio nafsi tu, mpaka akili, kwa sababu anavyokuwa, na maana hicho kitu hata kiacha na yeye atakiendeleza mpaka uzao.
kila kitu. Hapo ni Isaya 42:22, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Unaona, sasa tunamtaka rudisha, ndio aweze kumtoa huyo mtu. Ni hatari kubwa.
Ni hatari kubwa.
Ni hatari kubwa.
Kwa hiyo nataka kukuta kwamba vijana wetu au watoto wetu unakuta wanaabudu roho kama hizo. Akienda utamaduni, mtu huko mjini akwambia tuna tambiko, unachanga, unatoa hela zako, unanunua si vile vyakula.
Umejiingiza.
Yaani hata kama hujafika pale, umejiungamanisha, umeshiriki kwa kupitia zile pesa zako, kupitia ule mchele wako, mafuta yako, yaani umejiungamanisha. Wengine wanaweza kukuta kama hizi nguo nyeusi hizi, sio kwamba wana uwezo kuzizalisha nguo nyeusi, zinanunuliwa. Umetumwa kununua hiyo nguo nyeusi au nguo nyekundu kwa ajili ya huyo mtu kwenda kupambwa. Hiyo unakumbuka yule binti mmoja, au ulikuwa peke yangu kwenye ile huduma. Kuna binti ambaye alikuwa anaandaliwa kuwa si ni mganga. Anasema kwamba siku hiyo shangazi yake amekuja akawa na nguo nyeusi, ana nguo nyekundu, ana nguo nyeupe, akamwambia kwamba kuna maandalizi yanayofanyika kuja kukabidhiwa huo uganga. Kwa hiyo maandalizi yanafanyika kwa ajili ya mavazi. Akawa anashangaa. Kwa hiyo akawa anapambana na hiyo roho, hataki kufanya nini? Kuridhishwa ama kufanyiwa sherehe maalum kwa ajili ya kukabidhiwa mikoba. Kwa hiyo ina maana hicho kitu ina maana kwamba wanaingia gharama katika hali ya mwili, wanaenda kukitafuta dukani, wanatafuta ile rangi ambayo inaendana na hayo madhabahu yao.
Na jambo lao.
Kwa hiyo huyo ambao unakuta tunaomba tununulie hiyo nguo nyeusi basi huko mjini, huko jijini mbona hatuna hela. Unaanza kununua nguo nyeusi, unanunua nguo nyekundu, umejiungamanisha na hayo madhabahu. Mtu kama huyu anatakiwa kusaidiwaje? Kwa sababu hana uelewa katika ile eneo, hana uelewa katika utoaji. Kuna mahali unatoa, kumbe umejifunga, umejifukia.
Turudi kwenye somo la kipindi kilichopita.
Kwanza hapo ni Mungu aseme na wewe kwamba nenda sehemu fulani, gusa maisha ya yule mtu, kwa Mungu atakupa maelekezo, kwa sababu tuliongelea habari ya ubishi. Tuliongelea habari ya watu kutokuwa wanyenyekevu. Hapo ni Mungu aseme na mtu, na Mungu anasema na sisi, ila watu tumekuwa na tabia ya kwanza atanielewaje, kwanza kwanza yeye ni nani? Wewe unayekuja kuambia unaweza kuwa unajiuliza, huyu mama anayekuja kwangu yeye ni nani? Ametumwa na nani? Anataka nini? Unaona? Lakini kumbe mimi Mungu kanituma nije kwako nikwambie kwa habari, kwa sababu Mungu anajua maisha yako yote mwanzo mpaka mwisho. Ina maana nilikuwa nasoma kitabu fulani, kaka mmoja alipata changamoto kubwa, kwao ni Rwanda. Sasa alikufa siku 7. Baadaye Mungu akamtoa kwenye umauti.
Hapo umesikiliza story kutoka kwake mwenyewe
Mwenyewe. Mwenyewe.
Kwa maana alizimia tuseme sasa.
Alikufa siku 7.
Hawakumzika?
Hakuzikwa, akiwa chumba cha maiti. Madaktari ndo wameenda wanataka sasa wafanye cha kufanya yule kaka. Kwa hiyo Mungu yani maelezo yake ni marefu, tutakula muda. Ninachotaka kukwambia, alitumwa daktari toka nje ya nchi, ni Amerika. Alikuja, Mungu alimtuma na kupeleka Rwanda, fikia sehemu fulani. Jamani, tukifuata maelekezo ya Mungu, tutavuka kwa viwango. Akamfikisha ile sehemu, akawa amekaa anasubiri kumhudumia huyo mtu. Sasa watu wakasikia kuna daktari amekuja, wakawa wanapelekwa watu wengine. Mungu anamwambia sio huyo. Alipofikishwa yule kaka, Mungu akamwambia ndo huyo, muhudumie. Alikuwa na hali mbaya sana, yule daktari akamhudumia mpaka changamoto yake ilipoisha. Nitakuletea hicho kitabu usome kama ni msomaji wa vitabu, kama sio bwana nisipoteze nguvu. Utatoka na kitu kikubwa sana. Amenifundisha vitu vingi sana yule kaka.
Sawa.
Kwa hiyo Mungu anaweza akakutuma.
Ile maana kwa ni ushuhuda, kitabu kinaelezea ushuhuda.
Yes. Anaweza akakutuma.
Lakini pia ni nguvu ya kujitoa.
Ndio hicho.
Kwa sababu kama una nguvu ya kujitoa utaweza kusafiri kwenda kuelekeza. Hiyo ni kusikia sauti ya Mungu.
Kutoka Amerika uje mpaka Rwanda kwa ajili ya kumhudumia mtu, tena mtu mwenyewe ni kazi. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo Irene, hilo swali lako ulilouliza, Mungu anaweza akakutuma nenda sehemu fulani kamhudumie mtu fulani. Wewe uko tayari, lakini yule anaenda kuhudumiwa. Ndio kipindi kilichopita tuliongelea habari ya ubishi na nini na unyenyekevu na utii na kuelewa kile ambacho huyu mtu mpaka amekuja kwako sio mwenda wazimu. Hebu tuliza moyo wako na wewe kuwa na utulivu. Kipindi fulani tuliongelea habari ya utulivu, hatuna utulivu. Kwa hiyo Mungu, hivi vitu tunaomba virejeshe kwenye mioyo yetu na kwenye maisha yetu, tutaenda sawa.
Yani kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umeongelea neno kusema mfanyabiashara, narudi kwenye roho ya mazoea. Tumesema tuna Ukristo mwepesi, tumezoea vitu vingi. Sasa hii ni hatari, ni hatari kubwa. Mfanyabiashara unazoea wateja mpaka unawajibu unavyotaka. Karibu, umekaa tu huko, mteja anatamani unavyomwona uinuke usogee kaunta, lakini umekaa tu huko kwenye kiti chako karibu. Mimi nilienda duka moja, mtu kanyanyua miguu kaweka juu kafanya, niliondoka. Sasa mimi napika chakula napambana, hela yangu naipata kwa jasho, alafu nije kwako nikukute miguu umechonga hivi.
Mimi siku moja nilikuwa napita mahali mtoto anasema nataka kununua pipi.
Niliondoka.
Sasa nilivyokuwa namsubiria, nilivyokuwa na mama ameenda pale dukani, nikaona anafungua, anasukuma mlango, anaingia ndani, kachukua pipi kaondoka. Mimi nikashangaa sana, nikasema huyu mtu akasukuma ule mlango kwa sababu mlango ulikuwa ni grill, alafu kama ameweka dirisha pale.
Hebu rudia, umesema?
Kwa hiyo ina maana kwamba vitu vyote viko wazi. Kwa hiyo ni kusukuma tu grill afu kuingia. Kwa hiyo sasa na wakati namsubiri kule, ndo ameenda dukani kuchukua pipi yake. Nimesimama. Ninapomwona pale dukani kasimama, afu kasukuma ule mlango, kaingia ndani, kachukua pipi, kaondoka. Mimi kwenye akili yangu nikasema huyu mtu sasa akawa mtu hayupo dukani, alafu yeye ameamua kuziona zile pipi, sasa akaamua kusukuma mlango kuchukua. Nikamwambia wewe, mbona unaona umejichukulia pipi pale? Akasema ameniambia tu niingie nichukue. Yupo, yupo. Amekaa au amefanyaje? Eh, amekaa. Amefanyaje? Anasikiliza simu. Nikasema Hiyo ni roho ya madharau. Kwa sababu umemwona ni mdogo, kwa hiyo sina huo muda kuamka kukuhudumia au vipi?
Na huyo mdogo ana nini?
Nguvu ya kujitoa ndo unasema hamna.
Labda ana shilingi 50. 50.
Ameidharau.
Ameidharau. Ninachotaka kusema 1000 inaweza kukamilika bila 50.
Hamna, haikamiliki. Haikamiliki.
Tuache dharau. Tuache dharau. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kwenye ndoa huwa tunaanza na bidii, lakini tukizoeana tunaanza ukawaida. Zamani ulikuwa unapambana ile ndoa mbichi, unapambana unafanya, lakini ukianza kuzoea maji hayo hapo, wewe nyanyuka, peleka maji, sio maji hayo hapo. Yaani hii hali inatakiwa iwe endelevu, tusichoke. Tunachoka kibinadamu, lakini tusichoke. Tunapochoka ndo adui naye anapata nafasi hapo hapo. Kwa hiyo nguvu ya kujitoa inakuwa imefanya nini? Imepungua kwenye maisha yetu. Sasa niwaambie, unapojitoa kuna mambo makubwa manne hutokea unapojitoa. Jambo la kwanza, watu wataona kujitoa kwako. Yaani napenda kusema kitu, hakuna kujitoa kusiko na matokeo.
Kabisa.
Hakuna kujitoa kusiko Watu wataona kujitoa kwako.
na matokeo.
Niongelee hapa, kujitoa hakufichiki mtumishi. Ukijitoa watu watasema, jamani, yule dada ni muombaji. Kwa sababu kuna vitu ambavyo inawezekana haviko sawa, lakini watu wanaona mbona kuna kunyooka fulani kuna kuwepo.
Hata mashuleni kuna watu wanakuta wanajitoa, anajulikana fulani ndo anabidi kufanya kitu fulani. Hata kanisani unakuta watu wanajitoa kufanya usafi. Yupo ambaye anakuta yani yeye anafanya usafi tu, hamwangalii mwenzake. Mwingine akasema anaangalia, mimi ndo nifanya mpaka hapa, mbona huyu hajafanya? Hiyo sio kujitoa. Yaani wewe umejisukuma tu, hujapenda. Kujitoa na unajua inaambatana na kupenda.
Yes. Yeah. Yeah. Kwa hiyo tukiwaangalia hawa Shadrach, Meshach na Abednego, watu wengine ndio waliosema kwamba hawa watu mbona kama ni watofauti. Sio wao, si ndio? Kuna watu waliona
Akaenda kupeleka taarifa kwa mfalme.
hii sio hali ya kawaida hii.
Kwa sababu pale ambayo hawakusujudia, yani ina maana kwamba ile sanamu walikataa wao kufanya nini?
Yeah.
Kwa maana hiyo kwenda walienda. Si ndio? Ina maana kwamba walikataa kutii yale mamlaka waliopewa na yule mfalme. Lakini watu wote waliweza kulisujudia. Lakini wakatokea watu ambao walikuwa ni nani, wakina nani walitokea, ni Wakaldayo sijui. Wakawa wamegundua kwamba hawa hawakufanya nini? Hawakusujudia.
Hawakusujudia.
Wakapeleka taarifa kwa mfalme. Na mfalme akasema hivi, ngoja nishuhudie mwenyewe. Sasa ngoma zote zipigwe, nione kama kweli hamtajishuhudia. Ngoma zilipigwa, sijui ilikuwa bado pale, wakasema kwamba sisi hatuwezi kufanya nini? Kusujudia. Tuone, asema nione huyu Mungu wenu huyo atawezaje kuokoa kwenye mikono yangu ama katika ile tanuru la moto. Kwa hiyo Mungu huyo walimshuhudia.
Kwa hiyo kujitoa kunajieleza, kujitoa kunajionekanisha kwenyewe. Kwa hiyo umeamua kujitoa,
Amina. Basi muda na hisia umetuacha tena hapa.
utakiwi.
Maneno ni mengi mazuri, tunatamani kuendelea kusema kama neno la
Labda niongezee kidogo tu. Jambo la pili, nimesema kuna mambo makubwa manne unapoamua kujitoa.
Ndio.
Jambo la kwanza nimesema watu wataona kujitoa kwako. La pili, wako watu hawatafurahishwa na kujitoa kwako.
Hiyo ipo. Ipo kutokana na ukitaka kushuhudia kwamba hilo lipo na Mungu anaweza kukuonyesha kwamba huyu afurahishwe kujitoa. Yule mtu amebeba maneno kukukatisha tamaa, ya kukatisha tamaa. Amebeba lugha ngumu. Kwa hiyo hana lugha kukutia moyo. Yaani cha kwanza utagundua huyu ni mtu ambaye wa kunipinga katika eneo hili, hapendi, hajapendezwa. Lakini kumbe na yamkini pia upande mwingine ina faida kubwa kwake. Lakini hiyo ni roho pia ambayo itakuwa ifanyiwe kazi kwa sisi wanadamu, hii tutoke kwa kweli.
Hebu naomba nisome Danieli 3:1 kwa sababu hawa tumesema watu hawatafurahishwa na kujitoa kwako. Hawa Shadrach, Meshach na Abednego walipojitoa, kuna watu walipeleka habari kwa mfalme kwamba bwana kuna moja mbili. Hebu tuisome. Anasema Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, Na akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Sasa baada ya Nebukadreza kufanya hicho kitu, hawa watu waliletwa, si ndio? Eh?
Mm.
Hawajasikia maagizo ya nani? Ya mfalme, si ndio?
Mm.
Eh? Sasa kama hawajasikia maagizo ya mfalme, waliowapeleka walikuwa wanataka mfalme wafanye nini?
Wakina Shadrach
Eh, ina maana walikuwa wanataka mfalme ha?
si ndo? Yani kwa maana hiyo inavyoonyesha hapa, ina maana yeye mfalme alitoa maagizo kwamba adhabu yake ni kifo usipoweza kutii amri yake.
Yeah. Ile amri.
Kwa maana hiyo hao ambao walienda kuwasemea kina Shadrach, ina maana kwamba walitaka wafe.
Ndo maana neno letu la pili linasema watu hawatafurahishwa na kujitoa. Wewe umejitoa, ndio unasema no, sitasujudia sanamu, mimi Mungu wangu aliye hai ndo nitakayesimama naye.
Mm. Mm.
Kuna watu aiwe huyu ni nani mpaka aache lile la mfalme aingie la huyu Mungu? Ina maana hapa sasa walimuona mfalme anaonekana kama vile ambavyo leo tuna uongozi wa nchi yetu, lakini sauti ya Mungu ikakwambia funga, ila kiongozi wa nchi akakwambia tutakula chakula.
Mm.
Ina maana wewe utasimama na lipi? I see.
Anakwambia nisingize leo tuna chakula cha mchana, alafu ukagome kula. Vipi? Unaweza kuambia umeweka nini humu?
Mungu atusaidie.
Amina. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya somo zuri. Maombi ya leo natamani tuombe sana. Mungu pia tusamee katika eneo la kushiriki kutoa sadaka katika madhabahu mbalimbali pasipo hata kujua, kumbe umeshiriki katika eneo la mkini la mizimu linaitwaje, ama madhabahu ya ukoo. Kuna vitu ambavyo unakuta vimefanyika kama hivyo tumetolea mfano, mtu anaweza kaagizwa kununua nguo nyeusi au unaambia kuna tambiko, umetuma sadaka. Kuna visherehe vya ajabu ambao unajua kabisa hichi yani hakina utukufu mbele ya Mungu, lakini umejiungamanisha. Natamani hapo Mungu atusamee, lakini pia atupe uelewa, atupe ufahamu, tuelewe na tuambie tufanye nini ili watu wasio wanajiungamanisha na mizimu kupitia sadaka ama kupitia vitu vyao ambavyo Mungu aliwabariki.
Karibu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tuko mbele zako, tunakushukuru Yesu kwa ajili ya muda huu uliotupa. Yesu, tukasoma neno lako, lakini umesema na sisi sana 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 katika maeneo mengi tofauti tofauti. Nami nimekuja kwako Mungu wa rehema, natubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya mtazamaji, natubu Mungu wa rehema katika eneo letu la maisha. Kuna mahali tunakukosea sana pasipo hata si wenyewe kujua. Kuna mahali yamkini tumeabudu miungu pasipo kujua kama tumeabudu miungu. Kuna mahali Yesu watu wamejiungamanisha kupitia fedha zao, kupitia vile vitu ambavyo uliwabariki. Nami naachilia damu yako yenye nguvu, yenye mamlaka Yesu Kristo, tukikataa kabisa kujiungamanisha popote. Ikiwa kuna mahali yupo ambaye amejiungamanisha na hayo madhabahu, na mimi natubu kwa ajili yake, natubu Bwana, na hiyo roho isimfuatilie tena katika jina la Yesu. Tunanyamazisha kimya kila roho ambazo zinamfuatilia kupitia zile sadaka. Tunanyamazisha kila roho ambayo inamfuatilia kupitia vile vitu alionunua. Yamkini amenunua sukari, mafuta, ama amepeleka unga, kumbe amejiungamanisha na mizimu ama na matambiko ya uharibifu ambayo imefunga maisha yake. Bwana Yesu, nanyamazisha kimya hizo roho zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakataa kila kusudi baya, nakataa nguvu za giza, nakataa mashambulizi, nakataa kila roho mzimu, sauti za mababu, sauti za mabibi zilizokufa kwa miaka hiyo, ikiwa bado inafuatilia hawa wajukuu, wanafuatilia watoto, tunanyamazisha kimya haya madhabahu, tunanyamazisha kimya hizo nafsi, tunanyamazisha kimya hiyo mizimu, tunanyamazisha kimya haya matambiko ambayo ilisababisha huyu kufungwa katika eneo la makaburi. Yesu, tunanyamazisha kimya katika jina la Yesu. Hizo nafsi za ng'ombe zinafuatilia huyu mtu, nafsi za mbuzi zinamfuatilia, halali vizuri, anaota anakimbizwa na wanyama, anaota anakimbizwa na nyoka, anaota anakimbizwa na vitu mbalimbali, anakimbizwa na mababu, anaota anaishi kwenye yale malango ya mababu na mababu wenyewe ameshakufa kwa muda mrefu. Mwingine anaota yuko kila siku kwenye makaburi. Baba, ninatubu juu ya hili Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Umsaidie nafsi yake isishikwe tena huko, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kokote alipo anayeota mandoto ya namna hiyo, Yesu mfungue, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baraka zake zimebebwa, zimefichwa kwenye makaburi, mizimu inamtafunia fedha zake. Akipata pesa hawezi kufanya kitu chochote kile cha maana. Bwana Yesu Kristo, hizo fedha zinapotea potea kiajabu ajabu. Umsaidie Bwana, ni mizimu imejiinua, ni madhabahu yale ambayo aliabudu yanamfuatilia. Nami naachilia damu yako takatifu yenye nguvu, ninakataa hizo roho naziteketeza kwa moto Roho Mtakatifu. Zile nafsi kwenye makaburi zinajiinua kufuatilia watu kwenye maisha yao, na nyamazisha kimya hizo roho, na nyamazisha kimya haya madhabahu, na nyamazisha kimya kila nafsi zinajiinua kokote, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nafsi zingine, Mungu wa rehema, tunaye mamlaka kama ulivyotuambia, tunaye mamlaka kubomoa na kuharibu kama ulivyotuambia katika Yeremia, Bwana Yesu. Na mimi nachukua upanga kutoka Isaya 27 ule mstari wa kwanza, ninachinja kila nafsi, ninachinja kila roho, ninachinja kila madhabahu, nachinja haya majoka katika ulimwengu wa roho, nachinja nafsi za bibi kokote ambazo zinajiinua kumfuatilia huyo mama, kumfuatilia baba, kufuatilia watoto wake. Ninachinja nafsi za babu kokote zinakotembea katika ulimwengu wa roho kufuatilia maisha yao, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hii nafsi imejiinua inamzuia huyu kusoma, anasema hili jina langu nililoridhishwa kwa huyu mtoto sikusoma, na huyu kwamba haruhusiwi kusoma. Tunakataa hizo roho na tunamapisha kwa jina la Yesu, lazima asome huyu mtu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunabomoa hizo roho, tunaziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, wenga jenga Mungu wa rehema ukuta Yesu Kristo wa moto kumjengea ulinzi huyu Yesu, hiyo mizimu isimfuatilie tena, haya madhabahu yasimfuatilie tena, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hiyo mauti ya kuua maisha yake isimfuatilie tena, ukamfanye kawa huru kuanzia sasa. Sauti ya Mungu ikamsemesha kwenye masikio yake, naye ajue kuomba, ajue kutii, ajitoe Mungu akawa na nguvu ya kukutafuta wewe Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaomba Yesu tukiamini hakika Yesu umesikia maombi haya. Amen.
Amen. Mungu akubariki.
Amina, barikiwa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina, karibu mwalimu.
Wakati unaomba kuna kitu Roho Mtakatifu kanisemesha.
Amina.
Umeongelea habari ya mafuta, watu kujiungamanisha nayo kupeleka kwenye hayo matambiko. Tulikuwa na ratiba moja mwaka 2015. Sasa kulikuwa na wageni tunahitaji tuwalishe chakula. Mungu akaniambia niseme na watu ambao wanaweza kusapoti hiyo ratiba. Dada mmoja alileta mafuta ya kula lita 5. Lita 5. Yule dada alikuwa ameolewa na zaidi ya miaka 10 na kama sikosei, zaidi ya miaka 10 na kitu, alikuwa hajafanikiwa kupata mtoto. Sasa alivyoleta yale mafuta, nikawa nimemwambia Mungu, huyu binti ameleta haya mafuta. Baba, naomba unipe neno la kusema juu ya haya mafuta. Mungu akaniambia ombea uzao. Nikaingia chumbani nikamshukuru Mungu kwa ajili ya yale mafuta lita 5. Nikamwambia Mungu, mbariki huyu dada, achilia uzao, apate mtoto. Yawezekana ndoa yake iko kwenye pito gumu, kwa sababu unapochelewa kuzaa kuna kitu ambacho kinatokea. Nimeomba, nimemaliza kuomba, Mungu akaniambia pale pale, bado sijainuka, nilikuwa chumbani kwangu nimepiga magoti kitandani. Mungu akaniambia atampa mtoto wa kiume.
Amina.
Atampa mtoto wa kiume.
Amina.
Na mimi toka siku hiyo nilianza kumuita mama fulani, mama fulani. Sasa Mungu ni mwaminifu sana. Yeye akaingia hofu na lile jina. Akasema sasa watu wakija nyumbani wanauliza huyo fulani yuko wapi? Nikamwambia mwambie kalala. Kwa hiyo tukatembea na mama fulani na mama fulani na mama.
Au kaenda shule, au kaenda kwa shangazi yake.
Mungu akamjalia akapata huyo mtoto. Kwa hiyo huwa ni ushuhuda. Ulipoongea habari ya mafuta nika kwa hiyo Mungu ana
Amen. Kwa hiyo sasa habari ya hapa ni maana ya habari ya sadaka, kwa sababu unajikuta unajiungamisha na sadaka kwenye madhabahu ambaye si salama, lakini kuna yule anasikia toa sadaka, unajiungamisha katika madhabahu yale.
Yes. Sio hii ya miungu.
Kwenye eneo la sadaka iko siku tutakuja kuongelea ushuhuda sana. Kuna ushuhuda ambao tumebeba kuhusu eneo la sadaka. Kwa hiyo bado tunaendelea kusema kwamba nguvu ya kujitoa kwenye sadaka pia kwa Wakristo inakuwa ni ngumu sana.
Kuikimbilia madhabahu.
Hawasikii sauti ya Mungu pia katika eneo lile. Kwa maana hiyo unasikia toa sadaka, unasema sadaka ni nini au ni mawazo yako tu? Toa sadaka.
Kumbe kuna jambo unachelewa. Kuna Mungu anataka kuna mahali ujiungamanishe na hizo baraka, afu unachelewa. Mungu atusamee na tusaidie juu katika eneo hili. Karibu mwage mtazamaji, muda umetuacha.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wewe mtazamaji kuwa pamoja nasi toka mwanzo mpaka sasa hivi. Nikukumbushe machache yafuatayo. Usiache kuwa na sisi kwenye kipindi hiki. Endelea kuomba Mungu akupe nafasi ya kuwa pamoja nasi. Kuna vitu vingi kama ambavyo toka mwanzo tumekwambia, chumba cha siri kimesheheni vitu vingi ambavyo inawezekana umewahi kuvisikia na labda ukuchukua hatua, lakini sasa kwa kuvisikia kwa mara ya pili tena, hebu chukua hatua. Ninaamini utavuka kupitia haya ambayo Mungu ameyaleta. Nikuombe mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupokea mambo mazuri na ukiwa wa kwanza katika jina la Yesu. Bwana akubariki. Amen.
Amen.